Mimi naanza na jasusi.
Unasemaje Baraka? Unasemaje?
Mimi naanza na jasusi.
Jasusi?
Naanza na jasusi. Yaani nimelala nimemuota jasusi, naanza naye. Huyu ndio mtu pekee, ndio binadamu pekee anayemjua jasusi tuliomuweka pale kwa Undunduka. Huyu ndio bwana pekee anayemjua jasusi pale Undundukani. Hakuna mtu mwingine yoyote anayemjua jasusi zaidi ya huyu.
No, jasusi anaonekana roho mbaya.
Bwana, unaambiwa jasusi anapewa mshahara mkubwa kuliko ndugu yangu semaji la Madunduka. Jasusi anakula vizuri, analala pazuri, anapokea posho nzuri kuliko hata maplaya wa Madunduka. Yaani jasusi maisha yake kwa ufupi, ikitokea mdada kampata jasusi kamjua, ujue dada ndo kashajipata kwenye maisha. Jasusi huyo.
Sasa ujasusi ana maana gani sasa?
Jasusi anatupa kila unachokijua wewe muhimu kuhusiana na wale mabwana. Unajua sisi Simba na Yanga kama mapacha. Yaani sisi tulivyo, ili ufanye vizuri lazima mwenzako ujue kindakindaki. Sasa hivi mimi Simba namjua kindakindaki, yani in and out. Hata sasa hivi ukiniambia wewe wamemaliza kuoga saa ngapi, mimi nakwambia Simba mchezaji wa mwisho kaoga fulani na kamaliza saa ngapi, nakwambia. Jasusi baba, mtunze jasusi. Tunakuomba mpe kila wanachokitaka jasusi, na tupo tayari kumuokotesha jasusi. Yaani akisema jasusi leo tunamuokotesha baba, tupo tayari, tunasikiliza tu. Ukisema tumuokoteshe jasusi tupo tayari. Maana sio wewe, watu jua wanajua jasusi ndugu yangu. Jasusi sio huyu, kuna mtu ndio jasusi.
Ndio.
Nipe maneno, nipe maneno.
Chuma mbili wamechukua jana ndugu zenu.
Wanakwambia nyepesi, na ndugu yangu anaitwa Isa Dede Chumvi ya Mawe, anajikunguta upupu aga. Yani chuma mbili za mapema mapema. Unajua unapokuja mikoani kama huku lazima uoneshe kwamba wewe ni timu kubwa. Mimi nimekuja mkoani hapa Dodoma, mji mkuu wa Tanzania. Yaani mwanangu nikwambie kitu, ikitokea kuna shida nchi nzima tunaambiwa tukusanyane Dodoma, kama tufe tufe wote Dodoma, tuzikwe wote, tukafufukie kwa Mungu tukitokea Dodoma. Hii ndio mji mkuu. Sasa ukija hapa mji mkuu, mwenye mji wake da Yanga Afrika. Kwa sababu gani? Yanga Afrika kokote unapoenda yeye ndio mwenye timu, mwenye mji. Si umeelewa? Kwa hiyo aliponileta tu hapa mimi nikasema mashallah. Umenitoa dao na nileta Dodoma. Wewe kuna kitu unakitaka, bora ungebaki kule kule Tanga. Alivyonileta hapa mimi nikasema asante. Majirani wa karibu na sisi tuliotokea Dar es Salaam tukasema tunaenda kumshughulikia pale pale. Lakini all in all tusiwe wanafiki, tuwe watu wa mpira. Jana Coastal wametupa mchezo mzuri.
Kuna wakati Yanga pale nilikuwa nawaona juu mnasema kwamba kuna mtu amekaa hapa anachezea mechi.
Hiyo ndio football. Wale watoto wa Kitanga tena, watoto wa Kitanga si unajua.
Alinyofolewa?
Sio wepesi wepesi.
Alinyofolewa?
Sio wepesi. Na mimi nakwambia kuongea niko serious, nimechukua, nimebeba nyasi. Zipo kwenye mfuko. Nimebeba nyasi kama kumbukumbu ya kile kiwanja. Wale watoto sijui walifanya nini bwana. Kusema la ukweli, game walitupa game nzuri, walipambana, walionyesha uwezo wao, walijitoa. Hawachezi kama mwafulani, hawachezi kama Madunduka. Yaani wale hebu washumu, hawafukuzi fukuzi makocha, hawalipwi hizo bonus zao za ahadi. Sijui kuna timu inapewa bonus za ahadi. Kila siku wanapewa ahadi ya bonus, mpaka leo wana bonus ahadi miezi 9. Yaani ahadi ya bonus za miezi 9 wanazo. Ila wale madogo hata hawapewi, ila wanacheza mpira. Wameamua kuiheshimu Yanga, wameamua kupambana nayo Yanga, wameamua kujiuza kwa Yanga Afrika. Sisi tukawaambia haina shida, chezeni mpira tucheze mpira. Kama mmeamua kukaa nyuma, mtakapoamua kukaa nyuma sisi tutapomaliza mchezo. Na kweli kipindi cha pili vijana wameamua kukaa nyuma, watu wazima wakasema sasa sisi tunapotaka. Pacome muda wote anamkalia mtu kooni. Ukimwangalia huku unamwangalia Duke Abuya muda wote yuko juu. Ukiangalia huko unaambiwa Kibwana Shomari kama Roberto Carlos jana. Ukimwangalia huku yule mtoto nani yule Mohamed Zimbo Junior Shabalala, bwana Mungu katupa beki bwana. Kwa ilibidi wateme bungo. Yaani ilibidi, ilikuwa ni swala la muda tu kufika wateme bungo. Na kweli bwana, dakika za jioni asiyefaa kafaa mtu sio nyau, unaambiwa Doto Magari huyo. Wewe unaelewa nikisema hivyo? Yaani asiyefaa kafaa mtu sio nyau. Anakosa magoli, kumbe yule alikuwa anataka asubiri awatie uchungu. Unajua kigoli cha mwishoni kinatia uchungu, kinakera, ndio alichokuwa anakitaka Dube. Yaani Dube anataka akifunga mumkumbuke kwamba mimi natoka Dodoma hapa, sema mko mnapiga kelele. Mimi nataka mnikumbuke njia nzima mpaka mnafika Tanga. Na mwananchi mimi nataka mpaka ufike Dar es Salaam, wewe unanikumbuka mimi. Ndio goli aliamua kupiga Dube jana. Dakika za jioni, free header mara mwisho imepigwa 2002 kombe la dunia hiyo.
Yanga kaondoka na alama 3.
Mapema nyepesi tunaziita, tukajikunguta upupu aga. Mako Mzumbe kanibebea begi pale na mwanangu, safari
Mbele.
mbele, pisha njia. Sisi ngoja nikwambie, sisi ndo Ndo wenye hii ligi. Yaani ligi ya Tanzania bara imeanzishwa kwa ajili ya Yanga Afrika. Ligi ya Tanzania bara ipo kwa ajili ya kuipa furaha Yanga Afrika, sio timu nyingine yoyote. Nyinyi mnayaona mashindano, ila sisi tunaona kama pongezi za Yanga Afrika. Unaelewa sijui? Nyinyi mnaamini hii ligi ni kama mashindano, sijui umeelewa? Sisi tunaona kama ni pongezi, zipo kwa ajili ya pongezi za msimu kwa Yanga Afrika, kwa sababu ndo timu ndo michuano ambayo inaongoza kutupa sisi makombe, na sisi hatutokuwa wapole wala hatuliziki wala hatuchoki kuchukua ubingwa wa ligi ya NBC. Ndio maana kaambia wanapishana pointi, tunaona mara huyu ana 10, 12, sio 13, mara huyu sio ana ngapi. Mimi nawaangalia naambia wewe huwezi kuwa bingwa, Yanga hajacheza. Yaani ngoja kila mtu anakutana na atamjua bingwa nani. Mwanaume kaanza kucheza tu, watu sasa hivi wanaanza kujitenga, utasikia wanagombania nafasi ya 3, ya 4, ya 5, ya pili. Yaani wanamjua wa kwanza nani.
Maana juu sasa hivi uko JKT.
Nakwambia wewe JKT ile pale juu anamjua mwenye nafasi ile nani. Anajua kwamba Pacome hajakasirika. Anajua kwamba Pacome yuko busy, anajua Dube yuko busy, anajua Mudathir Yahya yuko busy, anajua Duke Abuya, one of the best midfielder. Kwanza leo nina kitu nataka nikupe kwa ajili ya Duke Abuya. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Huu mpira inabidi ifike wakati pale TFF patengenezwe sanamu liwekwe la picha Engineer Hersi Said. Niambie kwa nini?
Kwa nini?
Wakati Engineer Hersi Said anamuondoa mchezaji wetu pendwa, King of our midfielder Khalid Aucho, lazima tumpe heshima yake. Ni mchezaji ambaye kafanya makubwa ndani ya Young Africans, tunampenda, tunamkubali, hata huko aliko tunamkubali. Lakini wakati siku anasema bwana huyu namuacha, mimi nina watu sahihi wa kukaa hapa. Watu wote walikuwa wanawaza, wanaona kama vile huyu mbona kunafanyika kitu ambacho sicho. Injinia mtu wa mpira, anajua wachezaji, anaujua mpira. Aligundua kwamba Khalid Aucho tumemtumia muda mrefu sana. Anajua Khalid Aucho kafanya makubwa mengi sana ndani ya Yanga Afrika. Inabidi ifike muda tumpumzishe mchezaji kama yule. Anakwambiaje? A good dancer must know how to leave the stage. Yaani mchezaji mzuri lazima ajue jinsi gani ya kuondoka kwenye stage. Si umeelewa? Sasa Aucho ungemuondoa yuko majeruhi au hajui kucheza, kashamaliza kila kitu. Watu heshima yake wasingempa. Lakini leo hii watu bado wanaamu naye, si umeelewa? Watu wanamheshimu kwa sababu gani? Engineer alimuondoa nani Aucho akijua kwamba huyu bado ana kitu cha kuweza kutupa, lakini sio kwenye level ambayo mimi nilitaka atupe. Kaa pembeni, namleta mwanaume. Kuna mwanaume hapa anaweza kuifanyia kazi. Duke Abuya, respect baba. Kenyans, wanangu wa Kenya, mmetupa mtu baba na tunawashukuru. Duke Abuya ni mtu na nusu, anajua kukaba, ana composure, sawa, anajua tackling, anajua kupiga long and short passes. Yaani yule mtu kabarikiwa kila unachokijua wewe, afu anajua kulitawala dimba. Yaani Yanga iko salama kuanzia safu katikati mpaka kuja nyuma, watu wako salama kwa ajili ya Duke Abuya. Kuna mtu anaitwa Kibwana Shomari. Yaani huyo ukimwangalia ana sifa ya mchezaji yoyote duniani hana. Katonga mawe huyo. Ana sifa ambayo mchezaji yoyote hana. Mimi nakwambia Makomzumbe. Mimi nakwambia ukweli kabisa. Unajua sifa gani? Yule sifa yake ni hii. Yaani anaweza asicheze msimu mzima, pengine majeruhi au kutokana na ushindani wa nini? Wa namba. Lakini siku anayocheza, kama anacheza kila siku, hiyo sifa mwanangu, ana wachezaji wakubwa na Kibwana Shomari mchezaji mkubwa. Mimi nakwambia achana nao nisikilize mimi. Achana nao nisikilize mimi. Mimi ndo nafanya interview. Afu mimi ndo nina furaha yangu, afu mimi ndo mwenye Yanga. Sio unaelewa? Muda huu Yanga iko kwa mashabiki ujue. Wachezaji washamaliza shughuli yao, viongozi washamaliza shughuli zao, Yanga iko kwa mashabiki. Sio umeelewa? Kwa hiyo nawaambia cha mwisho cha kumalizia. Bwana, jana muda ambao Engineer Hersi mpira unaisha, anaenda kwa mashabiki kupiga nao picha selfie, watu wanampelekea kuku, wanampelekea mbuzi, kapewa ngamia jana Engineer Hersi, nakwambia.
Ngamia.
Ngamia kapewa kutoka Dodoma Engineer Hersi Said. Watu wanaomba lini tunamuokotesha Engineer Hersi Said. Kuna watu wanatukana viongozi wao, kuna watu walikuwa wanapigana, kuna watu hawamtaki kocha aliyekaa wiki hii moja. Baba hata period haishi hivi. Mimi nakwambia ukweli. Kuna mtu wiki hajamaliza hatakiwi. Sio maneno, na tuliwaambia sisi. Christmas haifiki lazima mfanye double changes. Kweli. Christmas haitoboi, lazima makocha wawili waondoke. Hii ndio Yanga Afrika, tunajua kuwapa watu stress, tunajua kuwaumiza watu vichwa.